Ninaomba ukae. Makasipatabayaka. Kuna neno moja tu ambalo tunatakiwa tuliangalie, alafu anasema hivi katika kitabu cha Zaburi 106.
Naam.
Ninanukuu katika jina la Yesu Kristo mstari wa 30 ule. Zaburi 106 mstari wa 30. Anasema ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa. Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa. Sema ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa.
Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiwa.
Mstari wa 30 anasema akahesabiwa kuwa ana haki kizazi baada ya kizazi hata milele.
Amina.
Angalia shujaa huyo. Ni kama wewe, ni mtu kama wewe.
Naam.
Alikuwa ni Finehasi nyakati hizo za mfalme, za nabii huyo Daudi.
Naam. Naam.
Lakini anatuambia ndipo huyo mwanadamu huyo aliye kama wewe mwenye jina la Finehasi akasimama mbele za Bwana kwa sababu ya tauni.
Kai. Ndio.
Tauni ni magonjwa.
Naam.
Ni gonjwa la kutisha kama corona.
Naam.
Ni gonjwa la kutisha kama ukimwi. Ni gonjwa la kutisha kama Ebola.
Kai.
Ni gonjwa la kutisha tena linaweza kufisha, ni la kufisha.
Kaya.
Ni gonjwa la kutisha kama figo. Ni gonjwa la kutisha hilo kama tundu kwenye moyo.
Kaya. Kai.
Ni gonjwa la kutisha kama ugonjwa wa kusahau.
Kaya.
Ni gonjwa la kutisha kama ugonjwa wa figo, kama ugonjwa wa utasa.
Kai.
Ni gonjwa la kutisha lile.
Naam.
Lakini jemadari huyu alinifurahisha kitu kimoja. Ugonjwa huo haukuja kwa ajili ya mtu mmoja. Umekuja kumeza watu wa kutosha. Haleluya. Lakini anasema hivi ya kwamba huyu jamaa mmoja katika miongoni ya watu wote wa mji, wa mtaa huo, wa nchi hiyo, wa ulimwengu huo, alipoona ugonjwa huo unaangamiza watu, amesema tauni. Alipoona huo ugonjwa, tabu ile inaangamiza watu, inaangamiza mji, inaangamiza familia, familia inaisha kwa sababu ya ugonjwa huo. Ukoo unaangamia kwa sababu ya gonjwa hilo la kurithi, kwa sababu ya tabia ya kuchanganyikiwa, kwa sababu ya utasa huo. Watu ni vilio mmoja baada ya mwingine, familia moja baada ya nyingine, wanalia utasa, kuchanganyikiwa, kushindwa kuolewa, kushindwa kuoa, umaskini. Jemedari mmoja akachomoka akasema hapana, huu ni ujinga sasa.
Kai.
Hapo ndipo jemedari mmoja akasimama kweli kweli akasema hapana, haiwezekani, sikubali. Mimi ngoja ninasue, ngoja niokoe. Mama kwenye mtaa kama mimi.
Ndio.
Kuna magwiji wamesimama wanatisha mtaa, wanatisha mji.
Kai.
Jemedari mmoja akasema hapana, inatosha. Wale waliokandamiza inatosha sasa. Mimi nimegundua jambo moja. Kumbe kuna nguvu, kuna mwenye nguvu kuliko ninyi. Kumbe kuna nguvu inayozidi tufani hii. Kuna nguvu inayozidi tufani naiona leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kumbe kuna uwezo mkubwa sana unayeweza kuangamiza. Haleluya.
Amina.
Kuangamiza tatizo hili.
Naam.
Akasimama akasema, kuanzia leo, ewe tufani, ewe tauni, ukome.
Ndio. Ndio.
Aligundua ya kwamba kuna uwezo mkubwa sana unayezidi tufani hiyo, unayezidi utasa huo, unayezidi kuchanganyikiwa, unayezidi nguvu ya kichawi, unayezidi laana hiyo.
Ndio.
Akasema hapana, oh, nimegundua kwamba wewe sio chochote, kwa sababu kuna aliye juu yako. Mimi nitasimama katika nguvu ya huyo mwenye uwezo kuliko wewe.
Ndio. Ndio.
Nitatangaza na utanyamaza kimya. Amina.
Naam.
Alikuwa ni mwanadamu aliyemjua Mungu mwenye uwezo mkubwa sana kuliko miungu yote.
Naam.
Akasimama. Na wewe ndivyo unavyosimama leo katika Kristo Yesu, kwa sababu Kristo Yesu ni uwezo juu ya nguvu zote, ni mfalme juu ya wafalme wote, ni daktari juu ya madaktari wote.
Naam. Ndio. Ndio.
Anaweza mambo ambayo wanadamu wameshindwa. Pale ambapo mwanadamu hawezi, yeye pekee.
Ndio.
Ile chemichemi ambayo imemeza watu wote, yupo anayeweza kusimama kwenye chemichemi hiyo, akaiamuru chemichemi, akaiambia kimya, kuanzia leo kauka.
Naam.
Yupo. Ndipo Finehasi alipofanya, alijigamba kwa sababu alimtambua huyo. Na wewe leo umeshagundua ya kwamba yupo Yesu Kristo.
Naam.
Na kama ulikuwa hujagundua, leo nakutangazia ya kwamba yupo Yesu Kristo. Ana uwezo wa kukupa jeuri ya kusimama na kunyamazisha hilo tatizo ambalo limekutesa nyakati zote.
Ndio.
Hilo tatizo ambalo limetesa ukoo wenu, hilo tatizo ambalo limetesa mtaa wenu.
Ndio.
Watu wanakufa kabla ya wakati.
Hai.
Vijana wote hawana kazi. Ndio. Kila anayezaliwa anaishia alikoishia darasani.
Kai.
Kila anayezaliwa anafanana kama aliyeanza. Ndio.
Kaya.
Wote wakiingia wanaingia kwa mlango wa kaka, wanaingia kwenye mlango wa dada, wote wanafanana, hakuna wa kumsaidia wenzie. Lakini yupo Yesu Kristo.
Naam.
Ana uwezo wa kubadilisha anwani.
Ndio.
Ana uwezo wa kufuta ukurasa ulioharibika.
Ndio.
Ana uwezo wa kufunua ukurasa mpya.
Ndio.
Ndiye anafunua ukurasa leo.
Ndio.
Anafuta ukurasa wa utasa.
Ndio.
Anafuta ukurasa wa umaskini.
Ndio.
Anafuta ukurasa wa kunyamazishwa.
Ndio.
Ukurasa wa kugeuza kitu kisichofaa.
Ndio.
Ukurasa wa mtaa.
Ndio.
Ukurasa wa mji.
Ndio.
Ukurasa wa ukoo.
Ndio.
Ukurasa wa familia hiyo.
Ndio.
Anafika mpaka nyumbani kwako.
Ndio.
Anasema nyumbani kwako.
Ndio.
Anaingia mpaka jikoni kwako.
Ndio.
Anaingia hata kabatini kwako.
Ndio.
Ninamuona anaingia kwenye afya yako.
Ndio.
Namuona anaingia kwenye kizazi chako.
Amina.
Anaingia kwa watoto wako.
Amina.
Anaingia kwenye biashara yako.
Amina.
Anaingia ofisini kwako.
Amina.
Anafika kwenye huduma.
Amina.
Anafika kwenye utumishi wako.
Amina.
Anazichimbua karama na vipawa vyako.
Amina.
Ndiyo
Amina.
Ndiyo Yesu Kristo.
Amina.
Sema na tatizo ulionalo. Mwambie huyo tatizo kwamba umesikia hilo.
Umesikia hiyo?
Unakauka wewe na kisima.
Unakauka wewe na kisima.
Unakauka leo na kisima.
Unakauka leo na kisima.
Huwezi kuondoka na mimi tena.
Huwezi kuondoka na mimi Na kuanzia sasa.
Na kuanzia sasa. Ninakutenga nami.
Tenga nami.
Nakutenga na maisha yangu.
Tenga na maisha yangu.
Nakutenga na biashara zangu.
Tenga na biashara zangu.
Nakutenga na nyumba yangu.
Tenga na nyumba yangu.
Nakutenga na watoto wangu.
Tenga na watoto wangu.
Nakutenga na uchumi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tenga na uchumi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ni Yesu pekee.
Amina.
Wanadamu wamegoma kusimama na wewe. Wamejitahidi wakaishia hapo.
Naam.
Wazazi wako wamejitahidi kweli. Walitamani wakuvushe lakini ilishindikana. Ndugu zako, marafiki walikupenda sana lakini waliishia mahala fulani. Wakaishia hapo maana hawawezi tena. Wamebaki na neno moja tu, pole sana.
Hai.
Wamebaki na msaada mmoja kukupa 2000. Wamebaki na msaada mmoja tu kununulia watoto wako daftari na uniform. Yaani uliletwa duniani uwe wa kusaidiwa. Nani anakubali hilo? Sema nakataa.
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 Kuwa mtu wa kusaidiwa.
Kai.
Mimi nililetwa nisaidie watu.
Naam.
Anasema kwamba hutakopa, utakopesha mataifa. Si kwamba utakopesha familia yako tu. Anasema utakopesha mataifa. Yupo Yesu Kristo.
Amina.
Yupo Yesu Kristo.
Amina.
Neno na kuandika ya kwamba nasi twajua mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili.
Ndio.
Ayayayaya.
Ndio.
Ningekuwa wewe ningeshangilia mahali hapo.
Ndio.
Ametupa akili.
Ndio.
Ametupa akili.
Yesu.
Unaweza ukashindwa jambo ambalo ni jema kwa sababu ya akili.
Ndio.
Huna maarifa. Lakini ametupa akili tupate kujua.
Naam. Naam.
Tunamjua yeye, tunajua haki zetu, tunajua sauti yake, tunajua mwongozo wake, tunajua yote yatupasayo, tunajua haki zetu katika jina la Yesu Kristo.
Naam.
Simama kwa miguu yako Finehasi, upate kutangazia tatizo hilo. Simama kwa miguu yako wewe Finehasi, Finehasi wa leo, Finehasi wa leo alisimama akatamka, akaachilia hukumu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho, anasema ya kwamba mmepewa kuhukumu ulimwengu na malaika. Kila kilicho nyuma ya hiyo changamoto uliyo nayo, Malaika aliyevaa mwili au malaika aliye roho?
Naam.
Kuna malaika aliyevaa mwili anaweza akalisababisha. Kuna malaika asiye na mwili naye analisababisha. Je, ni malaika wa nuru au wa giza? Walio wengi sana ni malaika wa giza.
Naam.
Niko na mtu.
Naam.
Malaika wa giza wao huleta giza, huleta tabu kwenye maisha yako.
Naam.
Kwa hiyo tunasimama kuhukumu malaika wa giza.
Ndio. Ndio.
Kila malaika wa giza aliyesimama kwenye changamoto hiyo ulionayo.
Ndio.
Malaika wa giza ambaye yeye ndiye chimbuko, yeye ni mbeba kikwazo hicho, yeye ndiye aliyeleta, yeye ndiye anayefanikisha hiyo.
Ndio.
Leo tunamhukumu kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Tunawahukumu.
Ndio.
Ametupa mamlaka hayo.
Ndio.
Amesema katika Mithali ile 18:20-21, anasema ya kwamba uwezo, mamlaka, uwezo wa uzima na mauti uko kwenye ulimi wako.
Ndio. Ndio.
Una uwezo wa kuachilia mauti ile ikawa. Una uwezo wa kuachilia uzima na ikawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo nasimama kuhukumu. Sijui kama aliyekusababisha uwe tasa, utamhukumu ili awe na uzima wa milele, sio?
Kai.
Utamhukumu aendelee kuishi, si ndio?
Kaya.
Aliyekuhukumu, aliyehukumu ukoo wako ukawa maskini hivyo mpaka vitukuu wote mnakuwa maskini. Sijui kama utamhukumuje.
Kai.
Utamhukumu ili aendelee kudumu, dumu milele.
Kai.
Umaskini dumu milele, baba umaskini dumu milele. Utamhukumu namna hiyo?
Kaya.
Huyu aliyesababisha uwe na uvimbe huo, huyu aliyesababisha uchanganyikiwe, huyu aliyesababisha utoke kazini kwako, huyu aliyesababisha mtaji ukayeyuke, sidhani kama utamhukumu ya kwamba aendelee kuishi milele astawi.
Kai. Ka.
Kuna hukumu nzito nzito.
Naam.
Sema hukumu nzito nzito.
Hukumu nzito nzito.
Aliniambia nichague kati ya mauti na uzima.
Ndio.
Kwa hiyo chagua cha kumhukumu.
Naam.
Nani anasema na mhukumu uzima? Wote mna hasira.
Kai.
Kumbe wote mna hasira. Kwa sababu wote mna hasira, maana tunahukumu mauti.
Naam.
Kila mtu anaenda kusimama kwa hasira zako zote.
Naam.
Utumie nafasi hii, hakuna wa kukusumbua.
Ndio.
Utumie nafasi hii kusema ninakuhukumu mauti.
Naam.
Kwa sababu ni neno limewekwa kwenye kinywa changu, kwenye ulimi wangu. Na ulimi wangu unatema moto.
Naam.
Kwa hiyo mimi ninatamka mauti ya moto ulao ya kwamba hutaonekana tena kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu milele yote.
Naam. Naam. Amina.
Niko na mtu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sema ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, nimejifunza, nimetambua kitu na nimegundua, nikaamini kabisa ya kwamba
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, nimejifunza, nimetambua kitu na nimegundua, nikaamini kabisa ya kwamba uzima na mauti kwenye ulimi wangu.
uzima na mauti iko kwenye ulimi wangu. Huo ni uwezo kabisa ulio kwenye ulimi wangu.
Huo ni uwezo kabisa ulio kwenye ulimi wangu.
Nimetambua leo ya kwamba mwanadamu anayemtumainia Mungu aliye hai katika Kristo Yesu amepewa mamlaka ya kuhukumu ulimwengu alilosimama kinyume na afya yangu, kustawi kwangu, kufanikiwa kwangu, hatima yangu, furaha yangu, amani yangu, uzao wangu, ndoa yangu, uchumi wangu, imani yangu, utumishi wangu, huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninahukumu mauti, na hukumu mauti, na kuhukumu mauti.
Nimetambua leo ya kwamba mwanadamu anayemtumainia Mungu aliye hai katika Kristo Yesu amepewa mamlaka ya kuhukumu kila iliyosimama kinyume na afya yangu, kustawi kwangu, kufanikiwa kwangu, hatima yangu, furaha yangu, amani yangu, uzao wangu, ndoa yangu, uchumi wangu, imani yangu, utumishi wangu, huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninahukumu mauti, ninahukumu mauti, na kuhukumu mauti.
Ewe chanzo cha changamoto, ewe chanzo cha tabu wewe, ewe chanzo cha umateka, ewe chanzo cha kufedheheka, ewe chanzo cha kuaibika, ewe chanzo cha umaskini, ewe chanzo cha utasa, ewe chanzo cha kudhulumiwa, ewe chanzo cha kupoteza, ewe chanzo cha kufa kabla ya wakati.
Ewe chanzo cha changamoto, ewe chanzo cha taabu, ewe chanzo cha umateka, ewe chanzo cha ewe chanzo cha kuaibika, ewe chanzo cha umaskini, ewe chanzo cha utasa, ewe chanzo cha kudhulumiwa, ewe chanzo cha kupoteza, ewe chanzo cha kufa kabla wakati.
Leo hii nakuhukumu mauti kupate, usionekane tena kwenye maisha yangu.
Leo hii na usionekane tena kwenye maisha yangu.
Ninakukausha leo kwa jina la Yesu, ninakukausha.
Kauka leo kwa jina la Yesu, na kukauka leo.
Kauka, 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 kwa jina la Yesu ninakukausha.
Kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu. Ninakukausha.
Kauka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu, kwa damu
Ndiyo imekuwa.
Naam.
Amesema kusudia jambo nalo litathibitika kwako, na njia zako zitangaziwa.
Naam. Ndio.
Imekwisha kuwa hiyo, imekwisha timia hiyo, imekwisha timia.
Amina. Amina. Amina.
Nisikie makofi makubwa sana na vigelegele.
Naam.